Kwa majina naitwa Shehzada Amir Wali, ni wakili lakini pia ni mwanachama wa Tanganyika Law Society na pia ni mwanachama wa Zanzibar Law Society na East Africa Law Society. Ningependa kuanza kwa kutoa pole ya msiba kwa nchi. Tumefiwa na rais wetu mstaafu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia ningependa kutoa mapongezi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu na pia mgombea nafasi ya urais kwenye Tanganyika Law Society. Na binafsi ni Mtanzania, ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam, na nimekuwa nikisoma shule ya msingi ya Olympio, Aga Khan Primary, na pia nimesoma shule za sekondari za Aga Khan Mzizima Secondary School na St. Mary's High School, na baada ya hapo nimeenda Tumaini University Dar es Salaam College na nimesoma Law School of Tanzania. Nimeapishwa mwaka 2010 kuwa wakili, na hivi basi ningependa kueleza sera zangu na vitu ambavyo nitafanya au nitavitekeleza. Nitaanza kwa kusema dira yangu. Dira yangu ni nini kwa Tanganyika Law Society? Ni kuwa chama ambacho ni kimbilio kwa kila mwanachama, chenye lengo la kuleta umoja miongoni mwetu, kuchochea maendeleo ya chama na kuzingatia na kuheshimu utawala wa sheria nchini. Ili kufanikiwa hivyo, sera yangu ya kwanza ni kuhakikisha kuna umoja na mshikamano kati ya wanachama, lakini kwenye area muhimu ya kuwaleta hao senior lawyers na junior lawyers pamoja kwa njia ya kufanya mentorship program, kufanya trainings, kuweka forums ambazo zitawahusisha wanachama wote waweze kudiscuss, kujadiliana mambo ya chama na kuangalia maendeleo ya chama. Cha pili ni kuheshimu na kuzingatia utawala wa sheria, ambavyo tumeona kwamba sisi mawakili TLS sio siri kwamba tunaangaliwa kwa lengo la kama tuko sana kisiasa, na ningependa kusema kwamba sisi sio chama cha siasa. Kwa hiyo ni chama ambacho tunategemewa kutoa ushauri kwa serikali, kwa wananchi, na ningependa sana chama chetu kirudi kwenye ile hadhi yake ya kufanikiwa kutoa ushauri, na kwamba serikali iweze kututafuta sisi tutoe ushauri na kwa lengo la kuleta maendeleo kwenye nchi. Cha tatu ni kuweza kuwawezesha na kuwasupport kanda zetu, chapters za Tanganyika Law Society. Tumeona kiukubwa kwamba hizi chapters zimekuwa zimewekwa pembeni, hakuna support ambayo inatolewa kule. Inabidi tuwapatie training center, inabidi tuwapatie equipments, kwa mfano kama laptop, projectors, na pia wakati tunafanya training zetu ziwe broadcasted kwa hao ambao wako kwenye kanda, lakini pia trainings ambazo zinafanyika kwenye kanda zifanyiwe broadcast kwetu huku. Kiujumla ni pia kuleta umoja katika hizi kanda zote, na pia Wakili TV ambayo ni TV yetu sasa hivi itatumika kwa kiasi kikubwa kuleta umoja na pia kuziunganisha hizi kanda. Cha nne ni kuweza kuunda kamati ya wanawake, mawakili wanawake, na pia kamati ya kutathmini na uchunguzi. Tumeona kwa kiasi kikubwa kwamba kuna wanawake ambao ni mawakili lakini wanapitia shida tofauti tofauti. Kwa mfano, wakati labda wanakuwa ni pregnant au wanakuwa wanaumwa, tunaona kwamba hakuna ushirikiano au hakuna policies ambazo zinaenda kuwasaidia wao kama wanawake, na pia kuweza kuwapa confidence, kuwapa nguvu zaidi za kufanya kazi na pia kuchukua Uongozi katika chama. Kutathmini na uchunguzi ambao mimi naita monitoring and evaluation au M&E ni muhimu sana kwa sababu sisi ni wanachama, hakuna kamati ambayo inafuatilia kama TLS inatoa huduma vizuri au quality assurance na quality service. Tunaona kwamba wanachama wanalalamika kila siku, lakini hakuna sehemu wanapoweza kuenda kusema tuna matatizo haya. Lakini pia tumeona kwamba hatupewi mfafanuzi vizuri ya utumiaji wa fedha wa chama. Tunaambiwa tu kwamba hakuna fedha, tunaambiwa kwamba fees zetu zile subscription fees zote zinatumika, lakini hatuoni zinatumika vipi. Kwa hiyo hizi M&Es zitaenda kusaidia kuweza kuhakikisha kwamba kuna quality service, kuna hata hizo CLEs ambazo zinatolewa zinakuwa zinafanyika vizuri. Na pia kitu kingine ni kwenye uwekezaji kwa ajili ya maendeleo ya chama. Hiyo ni sehemu ambayo sisi kama wanachama au TLS tumekuwa tuko nyuma sana. Sasa hivi tuna jengo letu, lakini inabidi tutafute njia za kuwekeza ili wanachama wasipate shida kwenye kulipa hizi subscription fees. Kwa sasa hivi subscription fees ziko high sana. Hata kwa yule ambaye ndo kwanza anajiunga au anakuwa wakili, utakuta kwamba analipishwa hela nyingi wakati hata kazi hana. Wakili ukienda kuangalia kijamii, sio kwamba analipwa pesa nyingi kwa Tanzania. Sasa unakuta hata ile pesa hana ya kulipa, lakini unakuta baadaye kwenye mtandao anapigiwa cross kwamba haruhusiwi kupractice. Hiyo mimi naona pia ni sehemu ya uonevu kwa wakili, kwa sababu yeye amejitahidi sana, amesoma shule, amekuwa wakili, lakini just because ameshindwa kulipa ile fee anaambiwa haruhusiwi kupractice. Inabidi tuzitatue hizi matatizo, hata ajira, na tunaweza tukazitatua. Kwanza pia ni kuangalia jinsi gani tunaweza kubana matumizi yetu. Kuna vitu vingi tumeona TLS wakiwa wanafanya ambao vinatumia pesa nyingi, na nisingependa kuzitaja hapa, lakini ni vitu ambavyo lazima tuviangalie kwa makini sana kwamba hivi vitu kweli vinatakiwa vifanyike. Kwa nini tusiangalie maslahi ya wanachama kwanza, alafu ndo tuvifanye hivi vitu? So hivi ni kwenye utekelezaji, ni kwenye uwekezaji, lakini pia kitu ambacho ni muhimu sana, na mimi ni mwenyekiti wa taasisi inayoitwa Utu Kwanza, na hiyo taasisi inaenda kuangalia jinsi gani kuboresha maisha ya watu maishani. Kwenye mawakili pia inabidi tuangalie jinsi gani tuweze kurudisha ile taaluma yetu na kuboresha maisha ya mawakili. Tumeona kwamba maisha ya mawakili ni magumu sana, lakini sijawahi kuona TLS wakiwa wanaenda kuwasaidia hawa watu. Inabidi tuwape training, kwa mfano ya jinsi gani kufanya biashara kama wakili. Kuna vitu vingi, kwa mfano ajira. Ukiangalia daktari akishamaliza chuo anaanza kulipwa 1.5 million mpaka milioni 2, lakini wakili anapomaliza chuo analipwa kama 500,000. Sasa hiyo ni kwa sababu pia sheria yetu ya Advocates Remunerations Act ambayo ndio inaenda kugovern ile issue ya fees, tunaona bado haitekelezwi. Wananchi wengi wanapokuja kwetu sometimes wanaweza wakaspend na sisi masaa mawili matatu, lakini huyu wakili halipwi. Sisi tunauza muda wetu, lazima tulipigie kampeni kwamba mawakili waanze kulipwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaingia kwenye ajira na training pia ambazo inabidi sisi tuziangalie kwa makini. Kingine ambacho nimeona kwamba ni muhimu sana ni utumiaji au uchocheaji kwenye eneo la teknolojia. Sisi mawakili sasa hivi tunapambana sana kidunia. Kuna kitu wanaita artificial intelligence. Hiyo ni kitu ambacho watu wameshaanza kuimplement. Sehemu nyingi hawatumii mawakili, lakini mawakili wa Tanzania bado hatujawahi kupewa training ya nini kinachokuja na Tutadeal na hii artificial intelligence kivipi? Lakini pia inabidi tuanze kutumia technology kwenye kuendesha biashara zetu. TLS, kuna softwares nzuri ambazo zinaweza zikatumika kuweza kusaidia uboreshaji wa biashara zetu, lakini hivi vyote inabidi mtu ambaye anavifahamu na mtu anaweza kuzitekeleza avifanye. Na mimi ningependa sana kuintroduce hiyo concept. Kiujumla, sera zangu zinaenda kulenga sana kwenye kuboresha maisha ya mawakili na maendeleo yetu kama chama. Marais ambao wamepita ni senior lawyers, wamefanya kazi nzuri kitaaluma yao, lakini nimeona kwamba mara nyingi wamekuwa wanatusahau sisi wanachama.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dream.